Kwanza ulichokisema ni kweli kwamba aya hizi zinaonyeshea kwamba kutekeleza sheria hii ya mtu aliyeua, utekelezaji wake kamili kabisa ni kwa zile sehemu ambazo sheria zinafanya kazi. Hapo kutapatikana utekelezaji wake kamili. Lakini kwa nchi zetu sheria hizo hazifanyi kazi. Tupo Inafanya kazi nusu kama si robo. Tupo pamoja eh? Sasa pia nini tufanye? Cha kufanya ni vile vile tulivyoamrishwa kwamba umepewa uwezo uende kwa sultani vile vile, kwa sababu kuna kanuni inasema man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kisichopatikanwa chote hakiachwi chote. Tuko pamoja eh? Hatujapata sisi chote kwamba bwana muuaji auauliwa. Tupo pamoja eh? Halafu tutaunganisha na kanuni nyingine inayosema katika masuala ya saddi dharia. Saddi dharia, kuna kanuni au sheria ya kuzuia janga, kwamba kuna mambo yakifanyika yatapelekea kupatikana nini? Majanga mengi zaidi. Sasa kwa mfano sisi kwetu hapa hukumu haipo. Ndio maana kuna wengi ambao bwana ukae tu, ukienda kule bwana unakufuru. Sio kweli. Tupo eh? Nakusomea aya. Imekuja ile aya alam tara sijui ila alladhina yaz'umuna annahum amanu billahi wa rasulihi halafu yuriduna an yatahakamu ila taghuti wa kad umiru an yukfaru bihi. Tupo eh? Hii ni aya ipo, lakini ina pahala pake. Ina pahala pake. Aya hii sababu yake nuzuli ya kushuka nafikiri ni maarufu kwa wale wasomaji. Kuna kesi ilitokea ya dhulma, kudhulumiana atikati ya Muislamu mnafiki alikuwa, tupo na Yahudi. Muislamu alimdhulumu Yahudi. Tuko pamoja? Alipomdhulumu Yahudi, yule bwana akataka kwenda mahakamani. Walipokwenda mahakamani, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo eh? Lakini sasa yule Muislamu yeye akawa hataki kwenda mahakamani kwa Mtume, kwa sababu alikuwa ajua yeye ndio mwenye dhulma. Ajua akienda kwa Mtume, Mtume lazima atampa mwenye haki nani? Haki yake. Akawa hataki kwenda kwa Mtume, ataka kwenda kuna hakimu mmoja alikuwa wa Kiyahudi Yahudi. Lakini yule Myahudi yeye akawa anajua haki yake pa kuipata ni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akalazimisha, ikabidi hakuna jinsi yule mnafiki ashindwe, kesi ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipohukumu akahukumu ya kwamba Yahudi ndiyo mwenye haki yake apewe. Tuko pamoja eh? Yule jamaa alipotoka mahakamani akaambiwa, mimi sijarizika. Sijafanyaje? Sijarizika na maamuzi yale. Haya, amuuliza, we hujarizika, mtu wenu wenyewe wataka twende wapi? Tuko pamoja? Akamwambia twende kwa Omar. Enda jitia kitanzini. Yahudi hajakata kabisa, sawa twende. Walipofika kwa Saidina Omar, Saidina Omar anauliza haya vipi? Yahudi anamwambia huyu mwenzenu mwenyewe, huyu bwana kanidhulumu haki yangu, tumetoka mahakamani kule kwa mtume wenu, kaamua kule, lakini huyu bwana hajarizika na maamuzi yaliyotoka kule. Ati si kichekesho hicho, wewe watoka mahakama kuu alafu enda kwa mahakama ya mkoa isijui ya wilaya. Akamuuliza haya, kule mahakamani huko mlikokwenda maamuzi yametokaje? Akaonyesha kwamba maamuzi yaliyotoka kule kwamba haki hii nimepewa mimi, huyu mwenzenu hajaridhika, ndio maana kaja hapa anasema kaja kukata nini epila hapa kwako. Akamuuliza, bwana mkubwa, ndivyo hivyo alivyosema? Asema eh. Kaambia subiri basi, nakuja na faili. Akaingia ndani kaenda kuchukua faili. Alipokuja akatoa maamuzi. Maamuzi yenye faili yenyewe ni upanga. Kaja kakata kichwa cha yule mnafiki, akasema hadha qadai liman lam yarda biqadai rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi hukumu yangu na hukumu hivi Kwa yoyote ambaye haridhiki na maamuzi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ndio maana ikashuka hii aya kwamba pahala papo tupo, eh? Ye hataki, ataka kwenda wapi? Kwengine. Mnanifahamu sijui? Sisi hapapo. Mwanifahamu? Kuna utofauti, eh? Huyu ni kwamba ilikuwa hukumu ipo, lakini hataki kwenda, ye yuriduna an yatahakamu ila taghuti. Sasa huitumia hii baadhi ya watu aya hii kwamba haifai kwenda kule, ukienda polisi na kufuru kafiri, ukaenda wapi? Eh bwana we, tuko pamoja, eh? Kwa aya hii hapa haifanyi kazi. Hii inafanya pale ikitokea kwa mfano kwamba kwenye nchi yetu tayari hiyo hukumu vipi ipo, halafu wewe ukawa hutaki kupeleka kesi kule, watakapeleka mahakama ya kitahuti. Tuko pamoja, eh? Sasa kwa kuwa sisi hatuna, tupo, eh? Halafu katika mlango wa saddi dharia, kuzuia majanga, tujiulize. Manake Uislamu sheria zake zote zilizokuja katika masuala ya kisheria imelenga mambo mawili makubwa. Sheria zote zimelenga mambo hayo mawili tu, jalbil maslaha, ima kuwaletea watu nini maslaha, pili au daf'il madhara, kuwalinda na nini madhara. Bas kila sheria basi aidha itakuwa sheria imewekwa kwa sababu ya maslaha kwetu au kutuzuilia nini matatizo kwetu yasije. Tuko pamoja? Hii ndiyo wanasema makasidi sharia, katika somo la makasidi sharia, malengo ya sheria iko hivyo. Sasa ikiwa kumbe sheria makusudio yake ni kuwaletea watu manufaa na kuwakinga na nini matatizo, tujiulize, tukisema bwana hukumu hakuna bwana wewe, tupo, eh? Tumuache tu auwe alafu tukae tusiende popote, kwa sababu wale makafiri tukenda makafiri, si ndio? Maslaha tutapata kujikinga na madhara. Mnanifahamu? Yale makasidi sharia yatapatikana? Hayapatikani. Wauaji watazidi kufanyaje? Kwa sababu wanajua kwamba hakuna liwalo. Sasa hiyo hiyo sheria iliyowekwa ambayo Uislamu haitambui, tuko pamoja, eh? Lakini ukimpeleka hiyo hiyo twaiogopa, kweli si kweli? Maana hukumu yao nao wanakwambia wana kifo vo wanaua, lakini kuua kwao ni kumfunga milele. Sio milele, maisha. Tupo, eh? Sasa kile kitendo cha kukamatwa akaekwa ndani maisha yake na kuachiwa mtaani, ipi maslaha? Na kwa hiyo manake twende, ndio maana Allah akatwambia faman kutila madhuluma fakad ja'alna liwalihi sultana fala yusrif fil qatl. Tukisema bwana kule ni kafiri, tusiende tukae tu, wauaji watatumaliza sote. Tuko pamoja, eh? Kwa sababu gani? Man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Kwa hiyo sisi kwa swali lako la kwanza tunalazimika kuwapeleka. Sasa kama kuna mambo ya rushwa, hiyo mambo mengine, hiyo ni kesi nyingine, wala haitatufanya kwamba tusiende. Pia watakaochukua rushwa wakapindisha pindisha maneno yatawakuta wenye wao kwa Mola wao. Sisi kwetu tumeambiwa fattakullaha mastata'tu, uwezo wangu mimi ni kumpeleka pale na wakabidhi watu wa sheria, tena wakimhukumu vile itakiwavyo, hawakumhukumu hilo ni la kwao, mimi kwangu nshanawa, ndio stataa yangu hiyo. Tuwafahamiana jamani? Haya. Halafu swali lako la pili kwamba je, kwa kuwa hukumu hakuna, mimi nikimkuta mtaani na muweza nkikili na kuwaje, si ndio la pili?